Ziko kelele ambazo alikuwa anapiga na viongozi wenu. Mimi niwashukuru viongozi na wasimamizi wa kada ya afya, mnaiona improvement. Ndio maana hata siku hizi zile ruti za kutembelea sana hospitali zile ziara zangu zisizoeleweka eleweka zile nimeanza kuzipunguza, maana naona mambo yameanza kuwa vizuri na malalamiko yameanza kupungua. Hongereni sana. Hakuna kiongozi ambaye hapendi mafanikio au kusikilizwa kile ambacho anakiona kinafaa. Kwa hiyo mimi naona nimesikilizwa na pia naona mambo yanaenda vizuri. Lakini jambo lingine ni kwamba tutumie nafasi hii wote, mimi pamoja na nyinyi, wauguzi, wauguzwa, madaktari, watu wa lishe, kila mmoja anayesimamia swala la afya, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kurahisisha majukumu yetu. Leo hii ukimchukua muuguzi, mfano itokee kwamba muuguzi maybe alifanya hiyo kazi miaka ya 70 huko akafariki miaka 2000 au hata 2005, ukamfufua leo ukamleta kwenye majukumu mapya, jukumu maybe yale ya msingi yale madogo madogo ndio ambaye atajua, lakini mengine anakuta teknolojia imeshabadilika, vitu vingi sana vimefanyaje, vimebadilika, na hata miundombinu nao pia imebadilika. Mfano hapa wilayani tunaiza hii hospitali yetu ya wilaya, lakini mabadiliko ni makubwa mno ambayo hayajafanyika siku nyingi, ni siku za karibuni. Hatukuwahi kuwa na chumba cha kuhudumia wagonjwa mahututi, wako pale. Hatukuwahi kuwa na wards nyingi namna ile, hatukuwahi kuwa na vifaa digital, lakini leo hivi vimeweza kuwezekana. Nimekuta wilaya watu wengi, na mpaka leo wananchi wana ile fikra za kimisionari, bado kuna eneo wanaliota kwamba ndiko iliko huduma nzuri zaidi, lakini leo hii huduma hizo zinapatikana kwenye hiyo hospitali ambazo zimewezeshwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuboresha huduma za afya pamoja na wale wanaotoa huduma za afya hasa katika upande wa wauguzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa najaribu kupitia historia ya Florence. Kadiri ya historia, na bahati nzuri wamesoma hapa, alizaliwa kwa wazazi wa Uingereza, lakini akiwa safarini akielekea Italia, na wazazi wa Nightingale walimuita jina la Florence kwa sababu alizaliwa katika mji wa Florence kule Italia, lakini baadaye walirudi Uingereza na kuendelea na maisha yao ya kawaida, lakini walikuwa ni matajiri. Dada huyu au mama huyu alitamani kuwa muuguzi, ila wazazi wake kwa sababu ya utajiri waliona ile ni kazi ya kimaskini. Nilikuwa nasoma historia yake, lakini yeye hakutaka utajiri wa wazazi wake, akaamua kurudi kwenye ile kazi ya kimaskini ambayo wazazi wake walitafsiri vile. Lakini nikajiuliza maswali haya: muuguzi ni nani? Uuguzi ni nini? Hawa walioko mbele yao kwa mheshimiwa mgeni rasmi ni wauguzi? Wanafaa kuitwa wauguzi? Wana sifa ya kuwa wauguzi? Maswali hayo hayahitaji majibu, lakini mioyo ya kila mmoja wetu, hawa walioko mbele yako wana majibu yao.
Tunavyojua kwamba wauguzi tumesema ni nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo sisi kama wauguzi tunahakikisha kwamba huduma zetu tunazitoa kwa uadilifu na kwa uaminifu bila kuwabagua. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja, kama idara ya afya hatujapata malalamiko makubwa ambayo yamesababishwa na uvunjifu wa sheria. Hii nawapongeza sana. Sasa tuna maana gani? Kama tumemaliza hivyo, basi tujipange kutoa huduma kwa mwaka ujao.